Uliopita City Stars waliponea kushushwa daraja walipomaliza katika nafasi ya 14 wakiwa na alama 2 juu ya KCB. Lakini baada ya kufanya mabadiliko katika benchi la kiufundi, timu hiyo imeanza vizuri msimu huu wakiwa na imani kuwa watamaliza ndani ya 10 bora. Abulla Ahmed aliwatembelea wakiwa mazoezini na kutuandalia taarifa hiyo.
Kwa takriban misimu minne mfululizo, City Stars imejulikana kuwa timu inayong'ang'ana kujikwamua kutoka eneo la kushushwa daraja. Lakini huenda msimu huu mambo yakabadilika. Chini ya ukufunzi wa aliyekuwa naibu kocha wa Gor Mahia John Bobby Ogolla, timu hiyo imewashangaza wengi msimu huu kwa kuangusha vigogo.
Ile mambo ya kuitwa timu ya relegation hiyo nafikiri nishatoa. Hiyo ishatoka. Sababu ni game ya 9 na tuko namba 12. Na bado game zimebaki 21.
Ndiyo timu pekee iliyowalaza viongozi wa ligi Mathare United na mabingwa mara 13 FC Leopards kufikia sasa. Huku Ogolla akileta msisimko mpya na kubadilisha mfumo licha ya changamoto anazopitia wachezaji.
Mimi huambia vijana mnapenda mpira, na hii ni maisha yenu. Sisi siku zote hatukuwa tunalipwa. Ulikuwa unakuja jioni unafanya mazoezi saa 1 na unaenda nyumbani.
Bado hatuja achieve maybe target yetu. Kama tunaweza maliza top 5 first leg, I think itakuwa poa.
Jumamosi hii wataialika Sofapaka wanaoshikilia mkia katika jedwali. Katika michuano mingine, Gor Mahia watakabana kona Sony Sugar, Kakamega Homeboyz wawe nyumbani dhidi ya Thika United na FC Leopards wamenyane na Ulinzi Stars. Baada ya kuponea shoka la kushushwa daraja msimu uliopita, mkufunzi Bobby Ogolla ana imani kuwa msimu huu atafanya vizuri zaidi na kumaliza ndani ya 10 bora. Abulla Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.